Ndio nikakaa, akaniambia tumerudi kwa shosho, tuko hapa. Sasa ndio nikakaa mama yangu naye maneno ya kukua kama sistangu hataki kutuma pesa juu yao. Nikasema badala watesekee huko, wache wakuje huku. Ndio akuja nikawaingiza shule huku.
Baba huyo baba alikuwa anakupiga? Eh?
Kama ilikuwa ya Mungu. Vita ilikuwa ya Mungu.
Ati vita ilikuwa ya Mungu. Uliripoti pale popote?
Sasa utaripoti ya pia babu hapo ni nini? Ni village helper.
Babu ni village helper.
Eh.
Na hakutatua. Okay. So mama wewe ukaita Tito.
Na mabradha zake.
Walikuja aje hapa? Walikuja na nani?
Hawa wenye walikuwa kwetu alinipigia simu saa 2 nikiwa huku.
Sobe ya ukaka.
Sasa saa 2 akaniambia nilipigiwa na watu wa hiyo town ya kwetu.
Concentrate na mtoto kwanza. Concentrate na mtoto kwanza. Haina shida. Ati ulikuwa unatandikwa.
Ni kama tulikuwa movie ya bibi ya
Hiyo joto nimefunika ndio nabadilisha.
Kwani alikuwa anakuambia ufanye kitu aufanye ama ulikuwa vita ilikuwa ya
Acheza. Kama muitishe pesa. Tumwambia ama unaenda kufanya kazi na yeye.
Oh, ukimuitisha pesa.
Hadi kalamu tu, pesa ya kalamu. Ili achananga naye.
Sasa walikuja aje huku mama?
Hawa walikuja wakakuwa mamangu hataki wakuje huku. Huyu anampigia simu analia. Sasa mamangu nikimwambia weka angali hataki. Sasa hii unaona hiyo ujanja yake kwa akili azaliwa na Mungu nayo. Sasa walitoka huko majioni wakakaa mahali kwa kibanda. Sasa kwa kibanda wakikaa hivi, soja ni huyu hapo kwa hiyo soko ya kwetu Katulani. Hiyo soja ndiye alinipigia simu akaniambia watoto wako wako hapa. Huyu ndiye alimpea namba yangu. Nikamwambia kwa nini wako hapo sasa? Huyu ndiye alinielezea. Nikamwambia kaa na wao hapo mpaka saa 7 ya usiku. Gari yetu ya kuko kwetu inatoka saa 7 na picha yangu huko saa 7. Waingize kwa gari na apee conductor nini namba yangu anipigie. Hivyo ndio walifanya. Nikapigiwa nikamwambia wakifika gari basi unipigie niwakujie. Walifika nikawapigia, walikuwa ajabu sana. Sasa ilifika mahali unasikianga mtu anaweza kataa watoto wake. Mimi ilifika mahali nikastuka. Nikauliza na watoto wangu na natuma pesa. Nikajipea nguvu wenye walikuwa nikawachukua. Tukaendelea na watoto wangu. Tulikuwa tunaendelea vizuri. Nasikia ndio nilisikia vibaya. Sasa ikakuwa sasa kijana wangu ako na shida, anaweza enda apate maplastiki wakuje wapike wakule juu ya chakula hakuna. Sasa ikafika endelea hivyo, nyumba tukafukuzwa, nikatupia vitu nje, nilikuwa naishi hapa juu. Sasa majirani mwingine best yangu hapo ndiye alitoa pesa 800 akakuja akanilipia hapa, nikaanza kuishi hapa. Mimi hapa nikiishi hapa wako chini wako hiyo wakati. Mimi nilikuwa naishi na mama mwingine alikuwa hapa Liamanga. Sasa hao walikuwa wanaenda shule, saa zingine hajakula kitu wanakula. Ni maji, hata niweza kaa hivi niwaambie keni maji kwa jiko. Wanaweka kwa jiko inachemka. Tunapika nini? Ekeni chumvi. Namwambia kunyeni tulale ndio sina kitu ya kuwapea. Tukasukuma hivyo. Mali alikuwa anasoma anakuanga supported ya wazungu. Sasa wenye alienda kujielezea hawa wadogo wakasema wajakula, mzungu akaambiwa. Sasa huyu alikuwa tu anapewa kaunga tu, tunakuja tunapika hivyo hivyo hivyo. Mpaka nikakuja kupata huyu.
Mama, pole sana na enyewe naona nguvu uko nayo, lakini si utaniruhusu nikuulize kama mama tu mwenzako kwa heshima. Kwanza nikupongeze, Mungu amekubariki na watoto smart. Naona Tito anafanana na wewe sana sana.
Sana.
Wakati watoto walikuja pande hii, huyo mzee ule alikutafuta, alijaribu kujua shughuli yako, hali yako?
Hakunitafuta. Sasa hii wakati imetokea hii kitu, alipigia huyu simu.
Akisema
Akasema nimtumie pesa, anunue dawa anyunyuzie mimea.
mtumie pesa Anyunyuzie mimea. Sasa ndiye amejua kunyunyuzia mimea. Okay. Na sasa bado namba ni ile uko na ile namba tu umekuwa nayo ya kitambo ndio alikufikia nayo. Na wewe ukachukua tu simu.
Huyu ndio hii namba ndio alikuwa nayo.
Akampigia akamwambia, ambia mamako anitumie 300, nilikuwa mgonjwa, ninyunyizie mimea.
Na bado yeye akakwambia.
Akakuja akaniambia.
Okay. Mzee bado ako na guts, ndio kama guts. Mwanaume ako na guts ya kuitisha 300. We, lakini sasa nikuulize mama, lakini we ukakuja Nairobi ukapata sweetheart mwingine, ikawa Mungu akabariki. Na huyu ako wapi?
Yeye anaishi na huko. Tulikuja tukakosana na yeye. Mimi tulikosana na yeye juu ya
Mlikosana? We, ekanyata.
Niko na nyorosha mikono hivi.
We.
Guys, na nimeweka account ya Mwesh hapo, follow account ya Mwesh Tabitha Mutinda, follow account nimeweka hapo juu guys, power tap and share. Account pia mfollow ya Mwesh hapo Tabitha Mutinda, na pia World Scout wako hapa ndani, mwafollow.
Sasa mimi ikakuwa ni kama kila saa tulikuwa tunaishi pamoja.
Mlikuwa mnaishi pamoja? Alikuja kuishi mahali ulikuwa unaishi ama wewe ulienda kuishi mahali alikuwa anaishi?
Nilienda kuishi mahali alikuwa anaishi.
Akakukaribisha.
Yeah.
Ukapata ako peke yake. Ukaishi.
Tukaishi.
Ukaingia na kina Tito. Mkaanza kuishi kama familia.
Yeah.
Ehe, alafu
Penye hao walitoka ushago, ndiye sasa akakaa ni kama ameona nini, mambo imekuwa ngumu.
kwani huko umemwambia uko na watoto wangapi?
Si niliwaambia?
Wanne.
Niliwaambia niko na watoto wanne.
Akasema aje?
Aliniambia niende watoto. Si mimi Sasa venye walikuja, mimi sijui ni nini iligeuka.
Ye mwenyewe. Okay. Eh. Eh.
Kakuwa sasa chakula ni shida, mimi ndio nang'ang'ana.
Mm.
Mimi nang'ang'ana chakula, mimi ndio nang'ang'ana nyumba.
Eh.
Mimi nikamwambia badala tukae hapa tunasumbuana, tafadhali tu enda tu.
Mm.
Niache. Juu mimi sitaki stress na sitaki haraka.
Lakini utamwambia aje akuache na uko kwa boma yake.
Alienda juu mimi hiyo niko kwake, lakini mimi ndiye nalipa.
Wewe ndio unalipa. Oh. Ehe.
Nikamwambia tu enda tu, mimi sitaki stress, sitaki kupatwa na anxiety. Tu enda tu, mimi sitaki haraka.
Eh. Akaenda.
Kaka, nienda kazi nikakuta tu ameshatoa nguo zake, jiko, meza.
Eh.
Wakati nilikuja ndio nikaanza kunini kuomba jiko stove kwa jirani ndio niwapikie.
Eh.
Hivyo ndio tuishi mpaka
Sasa akikuacha amekuacha na mimba ya huyu mdogo.
hakuniacha na mimba.
Ai, kwani imetoka?
Sasa tukakaa ile ile kunini ile ile akakaa sijui alifikiria nini akarudi.
Ah.
Sasa akakuwa tu yeye ako huko ni kule kukuja.
Eh.
Yeah. Sasa hapo ndipo nilikuja nikapata huyu mtoto na nini hiyo mwezi wa 7.
Eh.
Sasa nikaanza kupatwa na mashida. Sasa hiyo mimba ndio ilikuwa
Na amejua ulifanikiwa na mtoto.
alijua.
Hata Pampers alituma.
Alituma kenye alikuwa nayo.
Mbona unasema Kenya alikuwa na unajua hajakuwa na zaidi. Mbona unamtetea?
Si venye iko ndio nilimpigia simu nikamwambia sasa niko kwa nyumba kabla baza kuja. Na sina kitu ya kukula, alinitumia tu 2500 nikaishia hapo.
Wow. Eh. Kwa hivyo wewe na yeye unaona kuna future ama?
Hapo kwake sioni picha za sioni tukiendelea mimi.
Eh.
Yeah.
Na kwani maneno yote hata vita ikiwa kijana mtoto anaona?
Sasa kama room ni moja.
Macho haiambiwi tazama.
Hata Watito.
We. Sasa mam, Mungu amekubariki na bado mimi naona wewe bado ni mrembo. Hao wanaume wanakutafuta sababu ya hii urembo yako. Eh? We, sasa hapo imefikia wewe umechagua maisha gani kuenda mbele? Imefika hapo mtoto una kwanza kabla uniambie maisha kwenda mbele, niulize. Mbona Tito alisema ulikuwa unawaacha unaenda? Yeye ndio niliona anasonga ugali.
Sasa hiyo wakati nilikuwa nawaacha, yeye zaenda nipata ametoka shule, hakuna kitu ya kukula na ni majioni. Sasa naambia shika mtoto ukae na yeye. Nitokee hivi nione kama ninaweza kopeshwa kama 100 ama 200 ninunue unga. Sasa hiyo wakati unaona anakoroga unga ni ungali nilikuwa tu nimeshafika. Yeye namwambia koroge.
Mnenge nondo.
Ni hiyo joto ndiye namulilisha hataki.
Oh. Kwa hivyo huko unawaacha ni kama
Ano bado kafiri.
Ni ile si kuenda kabisa.
unaenda kabisa.
Nilikuwa naenda tu na surua nione kama naweza pata kitu na narudi.
Hakuna siku umeacha hawa watoto wakiwa peke yao kabisa mama.
Sijai waacha.
Eh. Lakini Tito, unajua mama yako anawapenda kwa sababu unaona vile amesema aliwatoa Kitui, akashughulika, akaweka mahali mpaka saa 7 ya usiku. Kama unajua mama yenye angekuwa anawapenda hata mimba ingetolewa. Wenyewe
Mtu anachanga watu. Pepo kaibe ibetiti ya na ikai.
Eh, Yeah.
Na ikapata simu.
Eh? Tito, unajua hivyo? Eh? Na unajua sio makosa sisi kama wanawake sisi saa ingine roho inapenda mtu, lakini nyinyi wanaume saa ingine mnatuangusha. Saa ingine sisi hatuna makosa, sisi tunataka kuwa na familia, sisi tunataka tuseto. Umeona hiyo? Mi ningetaka ile siku utawe Mungu atakubariki, utakuwa na familia yako, si utachunga bibi, si ndio? Utamchunga kabisa, au utawahi hata mnyooshea kidole.
Ati au utaoa.
Eh, Mungu atakubariki. Lazima mama aone wajukuu wakati itafika, si ndio? Si ndio Tito? Eh, na